Natoka kwenye ofisi za BASATA au vipi? Baada ya kukutana na viongozi, nilikuambia kwamba Lavalava yupo hapa maeneo ya BASATA, so nafikiri watakuwa wamezungumza vitu vingi sana humo ndani. Hatujajua wamezungumza vitu gani humo ndani. We are here to find out na Seal Classic TV, so stick around mwanzo mpaka mwisho. Unamwona hapo ni Lavalava au vipi? Yuko na mtu ambaye amekuja naye kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yako sawa hapa, so tutapiga naye story mbili tatu tujue kitu gani haswa kilichowaleta maeneo haya ya BASATA.
Kikao kilikuwa kirefu kidogo. Nini hasa ambacho kimezungumzwa, kwa sababu wito ulikuwa ni kama ghafla hivi?
Nimefurahi kwanza swali zuri la kwanza. La pili, hivi kwa nini waandishi wanajuaga tu msanii akija BASATA basi kuna vita hapa? Mimi niwaambie tu nilikuwa nimepokea barua ya kikao BASATA. Nimeitikia wito, nimekuja leo hapa BASATA. Lakini kubwa niloitiwa hapa sio hayo ambayo mnayawaza kichwani. Ni vile tu unajua mwaka umebadilika, lakini pia wazee wetu kama sisi kama wasanii wana vitu wanataka watushauri na nini kwa kutuelekeza namna ya kufanya baadhi ya vitu, pia mwenendo wa mwaka 2021 tufanyaje, lakini pia kujua hata wewe uelewa wako wa ulivyo visign ama ulivyokuwa makubaliano mara ya kwanza ama taratibu za mara ya kwanza na sasa unazionaje, maoni yako kupitia faili zako, kukagua in short makubaliano yako na BASATA na vitu kama hizo. So ni hivyo, hamna kingine chochote.
Okay, hii ni mara yako ya kwanza kuja BASATA.
Nimeshakuja kipindi kile niongea na marehemu Ngereza. Yeah.
Sawa, nini hasa ambacho umeondoka nacho leo? Maana umetuambia mafaili na watu walikuwa wanawaza vitu vingine.
Kikubwa ni vitu vya siri by the way. Ni vitu vya mipango yangu na mimi na BASATA na uongozi wangu kwa ujumla. So hakuna kingine chochote zaidi ya hicho.
Sawa. Watoe hofu mashabiki zako ambao wanahisi labda huenda wimbo wako ambao umemshirikisha Diamond Platnumz ndio ambayo.
Enjoy. Hamna kitu kama hicho. Yeah, mimi nawapenda sana. Peace.
Nini ambacho kimepelekea ukafuta?
Lakini pia kuna post zimepungua Instagram.
Nini ambacho umefuta post za Instagram? Imekuwa
Kuna post zimepungua.
promote ngoma zako.
Tunasafisha page tu.
Kuna ngoma mpya?
Basi.
Hamna kitu chochote, hamna chochote.
Ufanye hivi leo la mwisho ile situation ambayo ya kifamilia ya Diamond Platnumz, wewe kama mwanafamilia, hii ingetokea kwako.
Wewe unajuaga vitu vya kifamilia kuvizungumzia vya watu sio vizuri mzee wangu.
Maoni yako kama Lavalava.
Nani kaigusa gari yangu hapa?
Maoni yako.
Mlikuwa mnataka kuiba nini?
Maoni yako juu ya hilo.
Bana, mimi sina maoni yoyote. Cha msingi tuendelee kuenjoy na familia. Peace and love.
Lavalava, baddest mna ushikaji namna hiyo mpaka amesema amekuandikia ngoma, nataka nifahamu.
Nimeshajibu hilo swali. Nimeshajibu hilo swali vizuri tu, wala haina tatizo lolote. Hajaniandikia nyimbo wala mna chochote.
Okay.
Wewe tu kafuatilie, kuna interview nimefanya nimeeleza vizuri. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Zitakuwa safari za kuja BASATA au ndo?
Hamna, tumeshamaliza.
Okay.
Yeah, peace bro.
Sawa.
Yaani wasiwe na hofu kabisa, tu bang na magoma yote, magoma yote, magoma yote, bado sana magoma mengine yote, habibi si vitu gani wa na mengine yote. Yaani nasikini hiyo.
Faili ilikuwa linazungumza nini hasa mpaka vitu vibadilishwe? Kuna nini hasa?
Hakuna kinachozungumza. Yaani ni jamii, unajua watu wanazungumza na wazazi wao. Hamna jipya.
Of course tumeona baadhi ya wasanii ambao wapo Wasafi pale, tumeona Mbosso lakini pia Rayvanny umeannounce kwamba wanataka kutoa album. Vipi kwa Lavalava, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana, upo pale kwenye Bite Gang?
Kiukweli mimi sio muongeaji sana wa hizo huko, siwezi kuzungumzia sana huko kabisa. Ni mambo, unajua ni mambo ya siri. Yani iko hivyo tu wazee wangu. Au unasema bana, shukrani sana. Shukrani.